Mpenzi mtazamaji wa Herikeymedia, upo na mimi leo the man himself Alan Sunshine, na leo tupo location ambapo tumekutana na waigizaji wengi na mwigizaji mwingine ambaye tupo naye hapa. Ngoja aweze kujitambulisha kwanza, afu mwingine atafuata. Bro, mambo vipi?
Ah, safi.
Tulitaka kufahamu jina lako kwanza.
Mimi naitwa Eric Sango wa Kilongo, ila kwa jina maarufu naitwa Pasta Feki.
Pasta Feki. Hilo jina limetoka wapi kwanza? Tuanze kwanza hapo.
Ya, hili jina lilitokana na movie ambayo nilicheza kama pasta. Ya, afu nikawa kwenye cast ya Pasta Feki, nikacheza kama Pasta Feki.
Kwa hiyo movie inaonekana ulifanya vizuri mpaka hilo jina likahama kabisa kwenye maisha ya kawaida.
Ya, kulingana na kazi hiyo kiukweli nilijitahidi.
Ulijitahidi.
Ya.
Na uigizaji, kwa sababu hapa tumekutana na waigizaji wengi, vipi hapa mnafanya kitu gani hapa?
Ya, hapa tuko location.
Na mpo tofauti tofauti. Vipi wewe unatoka kwenye kundi gani?
Mimi grupu yangu kamili ni Youth Empowerment, lakini hapa nipo kwenye location kwa Team Kuza, pia hii ni kundi langu.
Okay. Na kwenye hilo kundi ambalo umesema mwanzo, wewe una cheo gani hapa?
Ya, kwenye kundi la Youth Empowerment mimi ni director.
Wewe ni director. Kumaanisha kwamba una muda mrefu sana kwenye kazi.
Mimi sina muda mrefu sana kwenye kazi hii. Kwa sasa hivi labda ni naelekea kama miaka 2 tu.
Miaka 2. Na ilikuwaje mpaka ukaingia umechelewa hivyo?
Ya, unajua ni kitu ambacho nilikuwa sitarajii, kwa sababu sana mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na labda ni usumbufu sana, yani nilikuwa na haina maana yoyote, na ndio kwa maana labda nilichelewa kuingia kwenye sanaa.
Kwa umuhimu na maana ya sanaa ulivyonaje? Nani alikuonesha kwamba sanaa ina umuhimu au mpaka ikakupush ukaingia?
Ya, mimi ambaye alinishawishi kuingia kwenye sanaa alikuwa ni Director Elly.
Director Elly alikwambia kitu gani? Maneno gani aliyakwambia mpaka ukavutiwa?
Ya, mimi aliniambia kwamba kwa sababu mimi ni mwimbaji wa gospel kanisani. Sasa kwa sababu Director Elly ni rafiki yangu, akaniambia kwamba bana, wewe hiyo kazi ya kuimba kanisani naona kama haiendani na wewe. Wewe ninavyokuangalia wewe ni msanii. Sasa akaniambia hivyo, mimi msanii wapi na wapi, mimi sijawahi kuigiza. Akasema hapana, wewe uweze ukajijua, lakini mimi ninavyokuona wewe ni msanii. Basi tukaenda hivyo, ikafikia siku moja tukaenda zoezini Redeso, sijui ilikuwa ni kundi gani ile, tukafanya mazoezi tukarudi. Basi kwenye hilo kundi nikapewa sini, nilicheza kama mwalimu mkuu wa shule, ndo kwa mara ya kwanza kuingia kwenye kazi ya sanaa. Yeah. Na hiyo movie iliitwa 40 ya Msiba.
40 ya Msiba. Ipo YouTube?
Ya, ipo YouTube.
Ya, mtu akitaka kuiona na anafanyaje?
Ya, kwa sababu mimi nilikuwa sipo kwenye ile group, yani kama nilishirikishwa tu, yani kuhusu ile group sijui kabisa chochote.
Huwezi ukajua, labda mtu akiandika tu ile jina ndo anaweza kuifuatilia.
Ya, 40 ya Msiba ukiandika utaona YouTube.
Umetuambia kwamba ulikuwa unaimba nyimbo za dini. Vipi, umeshaacha?
Kwa sasa hivi kulingana na kazi ya sanaa nimestopisha kidogo.
Umestopisha kumaanisha utarudi au ndo kabisa hivi?
Nitarudi.
Utarudi. Na hauoni kwamba kidogo hapo unajaribu, maana kwa watu ambao ni Wakristo wakiona umeachana na mambo ya kuimba afu ukaingia kwenye mambo ya sanaa, maana sanaa hauchagui, unakutana na sini nyingi, unaambiwa sini, kwa hiyo sini ambayo unapewa ndo unafanya. Kwa hiyo haujikuti kwamba hiyo inaweza kukupunguzia ni heshima kwa watu ambao mlikuwa mnasali nao, wanahisi labda huyu jamaa amepotoka au amefanya hivi. Hiyo kwako unaionaje?
Ya, unajua ni kusema kwamba watu wana mtazamo tofauti. Ya. Unajua sanaa sio uhuni. Sanaa kwanza ni kipaji. Sawa? Kama gisi uimbaji pia ni kipaji. Lakini kwa sababu ya mtazamo wa watu tofauti, watu waga nafikiri labda mtu akiwa kwenye sanaa basi huyo tayari ameanguka, amepotoka, lakini sio kweli.
Sio kweli.
Kabisa.
Ila wasanii wengi wana mambo mengi bana.
Ya, unajua unaweza kuwa msanii na ukajiheshimu na ukajua nini unachokifanya. Unajua lengo kubwa ni kujua nini unachokifanya kwenye sanaa basi.
Kwa hiyo kuna sini ambazo hutaki huchezagi.
Ya, mimi toka nianze sanaa kiukweli sijawahi kupewa sini ambayo labda nicheze nipo kifua wazi, sijui vipi, lakini sini ambazo nazipewa mimi nacheza kama pastor, nacheza kama baba, nacheza kama kaka.
Kwa hiyo ikitokea ukapewa sini labda uonekane unavuta bangi au uonekane kama kifua wazi kama ulivyosema, utakataa.
Siwezi nikakataa, ninaweza nikacheza kwa sababu ndo kazi.
Mkulima hachagui jembe.
Yes, mkulima achagui jembe.
Sasa nimependa sana mambo ambayo umeniambia. Na vipi kwenye sanaa yako ni changamoto gani ambazo umeshawahi kukutana nazo?
Da, kwenye sanaa kabisa kuna changamoto nyingi sana.
Hasa pale mnapokuwa location. Kuna changamoto nyingi sana. Hivi leo sasa hivi mpaka sasa hivi hatujashoot kwa sababu ya changamoto, wasanii wengine hawajafika. Yani unajikuta kwenye sanaa, yani kuna changamoto nyingi sana, lakini inabidi tuwe wavumilivu ili tufanye kazi.
Kwa kumaanisha kwamba muda ni moja kati ya changamoto.
Yeah.
Na zingine tofauti na muda.
Ya tofauti na muda, unajua watu wakishakuwa sehemu moja ile mikwaruzo haikosekani. Ya hizo pia ni changamoto kwenye location, ya kwenye maisha ya sanaa. Yeah.
Sasa nimependa sana. Na vipi kwenye mipango yako, plani zako kwenye sanaa, wewe unatamani kufika wapi?
Ya, unajua mtu anaweza kuwa na ndoto ya kufika sehemu, lakini ili ufikie sehemu fulani lazima kwanza uwe na bidii na upende kile unachokifanya. Ya, unajua hata wachezaji wa mpira, ili awe mchezaji bora, kwanza anapenda mpira, pia anafanya juhudi kufanya nini? Kufanya mazoezi. Kwa hiyo zoezi ndio inamfanya mtu kupanda level ya sanaa, na unatakiwa kile unachokifanya ukisamini, naone kwamba hii ndio kazi ninayoifanya. Nafikiri Mungu akikusaidia unaweza ukatoboa na ukawa mtu fulani kwenye sanaa.
Vipi, umeoa?
Nimeoa.
Una mke na watoto wangapi?
Ya, nina mke na watoto 4.
Watoto wanne. Vipi, hauoni kwamba majukumu ya familia yanaweza kaa kikwazo kwa wewe kuendelea kwenye sanaa?
Ya, ni kweli inategemeana na kujipanga kwangu mimi, lakini kila nikija kwenye nani location lazima nyumbani niache naandaa kila kitu.
Na huo muda wa kutafuta kitu ambacho utaandaa unaupataje? Na wakati maana sanaa niyo inaomba mazoezi sana.
Ya, sanaa inaomba mazoezi. Ni kwamba zoezi tunaenda saa 9 tunatoka saa 12. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa nipo busy kutafutia familia. Na hata location sio kila siku ndo tunaingia location. Ya location ni ratiba inapangwa, ndo kama hivyo, kama ni wiki moja tunaingia, kama ni siku 3, vitu kama hivyo.
Na kwenye mafanikio yako ya sanaa, vipi umesha shoot movie ngapi?
Ya mimi nisha shuti kama ni movie 7, kama toka nianze sanaa ni kama movie 7, na zingine ambazo nishashirikishwa hazikosi kama 10. Ya.
Ambazo wewe ni mhusika mkuu ni movie 7.
Ya.
Na hizo movie zote zinapatikanaje kwa mtu ambaye atahitaji kuzitafuta?
Ya hizo movie zipo YouTube.
Mtu aandikeje? Maana YouTube hauwezi ukaingia tu kukutana nazo, itabidi kuna vitu utaandika.
Ya. Movie, kuna movie ambayo kama nilivyokuambia hiyo 40 ya msiba, baadaye nikacheza Losombo. Ya, baadaye nikacheza hiyo Village Prayer, lakini hiyo Village Prayer ni nani bado haijatengenezwa. Ya, lakini sasa hivi inatengenezwa. Baadaye hapo nikacheza Urisi wa Mama, nikacheza Zarau, ya nikacheza Bokomba, nikacheza RCC, nikacheza movie gani nyingine nimesahau jina. Ya, ni movie nyingi tu ambazo nishacheza.
Na unaona unaridhika na kiwango ambacho unaonesha kwenye movie hizo?
Ya, kulingana na kiwango changu cha sanaa, kama nilivyokuambia sasa hivi, kama nina miaka 2 tu kwenye sanaa, nashukuru Mungu ninajitahidi, maana hata watazamaji pia wananipongeza kwa kazi ninayoifanya.
Na mimi pia nakupongeza sana.
Asante.
Na vipi miaka 5 ya mbele unajiona wapi?
Ya mimi maisha sanaa sitoiacha. Kwa sababu nilivyoingia kwenye sanaa na nikajifunza sanaa ni nini, na kwa sababu sanaa inaniweka kwenye sehemu fulani. Ya maisha sanaa sitoiacha.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kila mtu waga anakuwa na plan za kusema kwamba mimi baada ya muda fulani natakiwa ili nionekane kama nimefeli, au kama target yako umejiwekea kwamba ili nionekane kama nimefeli au nimefaulu, inatakiwa baada ya muda fulani niwe nimeshafanya kitu fulani ambacho kinaonekana.
Ya, unajua tatizo ni kwamba mazingira tunayoishi si mazingira rafiki. Ya, ni mazingira ambayo haiwezi kumfanya mtu aonekane kuwa mtu. Lakini labda nikitoka kwenye mazingira haya naamini kwamba kuna kitu ambacho nitakifanya.
Tulikuwa tunahitaji neno la mwisho kwa mashabiki wa Herikey Media na mashabiki wako pia.
Ya, pia niseme nawashukuru sana mashabiki wangu ambao wanafuatilia kazi zangu, na pia ninaomba ushauri, wazidi kutushauria kulingana na kazi tunayoifanya, kwa sababu watazamaji ndo waga wana ushauri mkubwa sana kulingana na kile ambacho wanachokiona kwenye TV.
Kwa ndio hivyo kama ulivyosikia, na kama unahitaji kumshauri nenda kwenye akaunti yake ya YouTube kama ulivyosikia ameitaja pale, au pia unaweza ukaingia kwenye akaunti ya YouTube ya Herikey Media utaandika chini pale kwenye comment, ila usisahau kusubscribe, kushare na comment. Ulikuwa nami the man himself Alan Sunshine, nyuma ya kamera tupo na director Boaz pamoja na IS. Ciao.